Kwa ukaribisho kuu ambaye amenikaribisha. Tumeshavutana kutoka kitambo, but nilikuwa naona mawimbi, nikamwambia mchungaji, zuia kidogo, kwa sababu naona mawimbi bado imetanda, zuia tu, bahari ikirudi sasa tutaona vile iko, tulia tu. Alinianza tu kitambo, nikamwambia tulia. Sasa imefika wakati, leo ndio siku ya Mungu. Na aliponipigia nikamwambia mchungaji, nakuja na sitachelewa. But ya staajabu ya kwamba nilipoingia hapa nikapata mchungaji. Ai, hii nikasema mchungaji, leo sihubiri. Message niliyokuwa nayo niliunda kabisa, nimeweka hapa kando. Nilikuja purposely kwa ajili ya kuongea na watumishi wa Mungu wa Shelly Vosh. Roho yangu ilipanuka na sina maneno na mtu, roho yangu iko huru. Kama inaweza kuwa bado umenishikilia, basi unipate tu nafasi kidogo unisamehe. Bwana asifiwe sana. Mama mchungaji amehubiri Yesu na roho yake yote, kama amemwaga roho yake mbele ya Mungu. Na nikamwambia mchungaji, sina ujumbe nyingine naweza kuwa naye, na yale niliyokuwa naye ni yale yale ambaye amefundisha juu ya wokovu. Nilikuwa na misingi karibu 5 step ambayo inafuata aliyoamini. Number 1 ilikuwa ni nene juu ya uokovu. Number 2 ni vile ubinafsi wako inaweza kukuacha. Alafu step 3 ni sacrifice. Alafu number 4 ilikuwa inaingia kwa utumishi as servant. Alafu number 5 unakuwa slave. Hapo sasa unaogelea kwa baraka ya Mungu. Na nimeshukuru Mungu kwa ajili ya hili neno. Nilipoingia hapa nikalakiwa na mchungaji brother wetu, mchungaji Oscar. That is a great sacrifice because hii kiti ni yake, but ameamua roho ya unyenyekevu akaamua ili aweze kukaa. Hiyo haitoi uchungaji, yeye bado ni mchungaji, lakini aliponiona akasema, mchungaji, chukua ile nafasi ili uweze kukaa. Tumetumwa roho ya uchungaji ni roho ya kunyenyekea. So leo hii nitaguza 1 2 3 na tutaomba Mungu. Nikisimama hapa pengine unijui, naitwa Pastor Lawrence. Nimeokoka, nimeoa, niko na mke mmoja na watoto 5. Glory to Jesus. Na yale kuu ni wokovu. Nimeona wateule ambaye tumetembea nao. Roho yangu imejaa na kiu kwa sababu leo nimerudi nyumbani. Naona wokovu wa Yesu. Glory to Jesus. Nikaona upendo kuu wa Yesu. Nikiona mama wetu Monica, naona Yesu ambaye tulitembea naye tukiwa wadogo. Nasema asante kwa Yesu ambaye leo ametumua njia niweze kurudi nyumbani. Roho yangu ilikuwa na kiu, niweze kurudi nikunywe nyumbani. Glory to Jesus. Boma nyumbani ni nyumbani. Hata utembee na nyumbani ni nyumbani. Kuna yale tuliyopitia tukiwa na ndugu wetu Calvin na huyo msichana mdogo. Nilikuja Likoni kama Karen amekuwa mdogo. Sasa anaenda tu hivi na Calvin Mwai anamwangalia akicheka. Nikasema wokovu ndio mkuu. Glory to Jesus. Wokovu hii imebeba mambo. Inasomwa kwa Ibrania ambaye sitasoma, ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyo hai, yeye ni yule jana, leo na hata milele. Ya jana imepita, ya kesho hatujaona. Leo tunapokea Kristo. Tabu yako iko wapi? Mama ameongea kwa machungu ya wokovu. Wokovu sio rahisi. Iligharimu Yesu ili ateswe kwa ajili ya wokovu. Na Yesu anasema mtu yoyote ambaye anataka kunifuata lazima abebe msalaba wake.
Aweze kunifuata. Msalaba sio kujenga. Msalaba ni mahali pa mateso. Msalaba mahali umebaki nusu uchi kama dunia inakutazama. Msalaba ni mahali pa aibu. Msalaba ni mahali huwezi kujisulubisha mwenyewe. Utajisulubisha alafu utabaki nusu haujamaliza. Lazima mtu ndiye akusulubishe. Glory to God. Vitu zibadilika, lakini Yesu habadiliki kamwe. Si umesikia mchungaji anasema hapo nyuma niko na matangazo. So roho ya wababa na wandugu inapiga deng deng, anafikiria je, nitakuwa archbishop, a deputy arch, au nitapelekwa nifungue branch. Glory to God. Hayo abadilika, badilisha. Kanisa itabadilisha, post uliokuwa itabadilika. Unaweza kuwa secretary na umekuwa tena umewekwa pale development. Unaweza kuwa development na unapelekwa. Hii ni neno la Mungu ambayo inakaa kama mpira. Wachezaji wa uwanja iko kwa kipawa ya coach. Coach akisimama kwa uwanja anatazama tu na anaangalia. Oh, James Kaindi, hii namba 7 naona kama ili akunje mikwajo vizuri, naona kama anawachilia inaenda. Wacha nimlete namba 2. Basi hapo namba 2 utapata namba yako. So ukirudi namba 3 usipige diki diki. Glory to God. Brother Oscar ambaye ni mchungaji, walikuwa na wako chini tu wanangoja tu tukifundisha. Tena nilikuwa mkali sana. Nikasema kama unataka kuhubiri enda nje ulete wale. Nikisikia watu watano wanasema fulani amehubiri, nikasikia neno la Mungu ndio naweza kukupatia kamwanya kidogo. Watu walizoea kunyenyekea. Na hiyo kunyenyekea Mungu aliwatoa kwa unyenyekevu na wakainua juu na wakakula mchana. Simameni na mchungaji nyuma yake. Hii nguo unayoona iko na kola sio rahisi. Haikuwa rahisi. Tulikuwa naye kama deputy, lakini tumepita mambo mengi sana. Saa ingine tunagongana head na tunakaa chini tunamwambia Bwana tuende mbele. Huyu mtu roho yake iko na roho ya uchungaji. Uchungaji sio rahisi tu, ni chai na mkate na blue band. Mke wake na mke wangu wanagongana kichwa na mimi na yeye pia ni Bwana vipi tukae chini. Hebu tuangalie ikoje. Ikoje. Hebu tuangalie, ni maombi tuingie kwa Mungu. Glory. Basi Mungu tena anatushika tu mkono na tunaendelea tu. Hiyo ndio wokovu Bwana. Hii wokovu ukilinda hili neno mteule, siku moja, one day one time, tutakutana kwa meza ya mfalme, tutakunywa mazuri ya Bwana. Jen kaa tu mjasiri, kwa sababu Mungu ako pamoja nawe. When you fight your battles on your knees, you become victorious always. Vita zako zote ukipiga kwa makoti lazima utoke mshindi. Na ukipiga vita zako na mdomo na simu, mwezi na wiki inapita, wewe ndio mesa no bopeth. Ndio mesa imetandazwa kweli. Wewe uko tu kwa mesa, maana hiyo mesa imeandaliwa. Hata vile umeona hii juice hapo, unasema mbona imewekwa kule, si tungegawanyiwa. Hii tunaweza kukupatia tu kwa sababu chakula tuliyobeba imeshinda haya unayoona. Glory to God. Hii meza imebeba machungu, lakini Yesu amekuwa mwaminifu, amekuwa wa neema na wa huruma. Si huyu Magadi ndio juzi tu ndio walikuja kushuhudia. Magadi anasema sasa aliporudi amenitafuta tena. Leo hii ndio nasikia naye analia, ni landlord. Hizo ni machungu ambayo tunabeba. Na hizo ni gharama ya Injili. Na aminie binadamu amelaaniwa. Aminie Mungu amebarikiwa. Macho yetu imekuwa focused kwa Mungu, kwa sababu kuna vitu zingine Mungu akitenda na anakufanya kama mfinyanzi. Yaani anakukunja kunja akikutengeneza. Glory to God. Mpaka sasa nimeshagundua ya kwamba huyu Yesu anaweza kuwa mkati yako na sema. Glory to God. Serving God does not make you to lack. Glory to Jesus. Huyu Yesu uliokutana naye, shika hii neno ili mmoja asije akakupokonya wokovu wako. Wokovu Pokea ni ya gharama. Wokovu, kaa ndani ya hiyo wokovu, tembea chini yake. Ukisikia mchungaji amenena, kaa naye umuulize vizuri ikoje, kwa sababu amebeba maono zingine uelewi. Uelewi. Hata akinena anasema yeye amesemaje, you cannot understand, kwa sababu hata yeye pia amebeba miujiza ya Mungu ndani yake. Hata zingine anashindwa tu imekuwaje. Si leo nasikia anasema na sikujua mtakuja. Mimi nilipoingia hapa kwa mlango nashindwa. God, what unajua Mungu ako very funny. God sometimes do things very funnily. Hata wakati walitoa Waisraeli Misri walishangilia tu, hawakukuwa njiani. Pia Mungu akuelezei one step mbele. Akuelezei mbele utakutana na nyoka, utakutana na mwamba, hakuna maji hapo. Atakuachanga tu blind. Ukifika hapo ndio unagundua. Na kama wewe ni mtu wa kuangalia nyuma, mwito tulioitwa sio ya kuangalia nyuma. Mungu alikuokoa, sio ya kwamba uwe mtu wa kuangalia nyuma, mbele bila kurudi nyuma. Wokovu tuliopokea. Nimesikia dota yetu akishuhudia, nimekumbwa na vita, nikiingia kazi vita, nikiingia pa kuishi ni vita. Hiyo ndiyo ladha ya wokovu. Nataka kukutest ujue kwamba yeye ni Mungu ambaye anaweza kudeal na magumu, na hiyo ndio ladha. Si Daudi anasema ya kwamba he prepares a table in front of my enemies and my floor. Without the enemy there is no table. Hakuna meza inaandaliwa. Sasa ukiona Del Monte imewekwa hapa, wewe ngoja tu meza yako, usimezee mate. Hii ni yetu. Na tutakuelezea hii ni yetu. Wewe maliza tu kuomba na usonge nyumbani. Hii ni mii yako. So umesikia mama anasema kwamba hiyo usinini. Don't try that at home. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Soma Hibrania 13 verse 8. I think mchungaji, church saa yetu ya kutoka kanisani ni saa ngapi? Saa saba ni saa saba. Saa saba. Leaders, viongozi, naongea na nyinyi. Saa yetu ya kutoka kanisani ni saa ngapi kila mara?
Yesu Kristo yeye ni yule jana, leo na hata milele.
Yesu Kristo